Kaburi halikuweza kuushika, na wala wale waliojaribu kuficha ukweli huu wa kwamba Yesu amefufuka hawakuweza kuuficha. Maaskari wakapewa fedha, wakatishiwa na watawala ili waweze kuficha ukweli huu, lakini ukweli huu hawakuweza kuuficha, ya kwamba Mungu amemfufua mwanawe, Mungu ameshinda mauti, na Mungu kwa kumfufua Yesu Kristo anapenda kutupa uhai mpya. Anataka tutoke katika utumwa wa dhambi, anataka tutoke katika kifungo cha shetani ambacho kinaleta mauti. Wakashindwa kuuzima ukweli ule wa Pasaka. Sasa ndugu zangu, sisi tunaoamini kwamba Yesu Kristo amefufuka kweli kweli, Pasaka hii tunatoa wito kwamba tuishi maisha ya watu waliowekwa huru, watu waliowekwa hai, watu wenye uhai mpya, wanaothubutu kutoka katika kaburi, kutoka katika giza lile la dhambi, minyororo ile inayotufunga. Tuna wimbo wa 158 tunauimba wakati wa mazishi, lakini kwa kweli wimbo ule unasema liko pumziko la mioyo, si ndio hivyo? Lakini wimbo ule kwa kweli ni wimbo wa ufufuko, ni wimbo wa kututia Wakristo na dunia nzima, kututia moyo, kutupa matumaini kwamba ndani ya Yesu huyu aliyefufuka kuna pumziko la kweli la mioyo. Fungu lile la tatu anasema, ninyi mnaoshindwa na mizigo, mnaolemewa na uzito, rukeni, kimbieni hima, tokeni pangoni mwenu, msienende kwa kuinama, mponya anawaambieni. Maneno makubwa, maneno yenye uzito. Tokeni kwenye pango lenu. Kaburi ni alama ya giza, ni alama ya minyororo inayowanyima watoto wa Mungu uhuru wa kweli ambao ni uhai mpya ulioletwa kwa njia ya kufufuliwa kwa Yesu Kristo. Hofu na mashaka na mahali pengine vitisho vya watawala vinaweza vikawafanya watoto wa Mungu wakatamani au wakaendelea kukaa katika giza la kwenye kaburi, kwenye pango lao. Kwenye hilo pango macho yao yameshikwa, yamezoea kuona giza. Wanapoambiwa kuna mwanga sasa ambao umetokea kwa Mungu kuondoa lile jiwe kwenye mlango wa kaburi, ule mwanga kwanza unawaumiza macho, alafu wanaposikia sauti ya wachache ambao hawataki watoto wa Mungu watoke waishi uhai mpya, zikisema huko nje ni fujo, msitoke, ule mwanga mbele yake ni moto, basi kwa hofu wanaweza kubaki katika pango lao. Ujumbe wa Pasaka ni Yesu ameshinda kifo na mauti. Tukatae nguvu zozote zinazopinga uhuru, zinazopinga uhai, zinazoharibu maisha na zinazotia watu hofu. Tuwaambie hivi, lile jiwe Mungu amekwisha kuliondoa. Tuwaachie watoto wa Mungu watembee katika mwanga, mwanga wa kweli ya neno la Mungu, kwa sababu ukweli huu hawawezi na hamuwezi kuuficha. Pasaka hii iwajaze matumaini wale wote ambao wamelemewa na mizigo ya dhambi, wale wote waliolemewa na mizigo kutokana na ukandamizaji uliopo katika mifumo ya kijamii ya jamii zetu, iwe ni katika levo ya nyumba au levo ya kijiji, hata levo ya kijamii, kwa maana ya kata, mkoa, hata kiserikali, katika Tanzania nzima na dunia nzima. Pasaka hii iwe ya matumaini. Yesu amefufuka ili tuweze kuwa huru. Na mfumo wowote wa kiukandamizaji tunauambia hivi, Mungu amekwisha kuondoa lile jiwe. Waachie watoto wa Mungu waufurahie uhuru, wafurahie uhai ule ambao Yesu amependa kutupa kwa kufufuka kwake. Usiogope kusema kaburi liko tupu, jiwe limeondolewa. Mimi siogopi ule mwanga, nitatoka na kuuendea, kwa sababu ndiko liliko pumziko la kweli la mioyo, kuliko na amani ya kweli, kuliko na matumaini ya kweli. Mungu atusaidie sana katika Pasaka hii. Ndugu zangu wapendwa, ninapenda kuwatakia sikukuu yenye furaha. Tumeambiwa na mhubiri wetu pale mwisho wa hubiri lake, amesema maneno haya, wala tusiache kukusanyika. Tunachosherekea, tunachoadhimisha kila Jumapili ni hili neno moja: Mungu wetu yu hai. Kristo tunayemwabudu yu hai, na yeye atazidi kutuweka hai. Tunaadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa ajili hiyo tusiache kukusanyika. Mchungaji Mwakapi, ninakushukuru sana kwamba wewe umekuwa pamoja na sisi katika juma hili takatifu. Kwa wale walioweza kufika, mtashuhudia pamoja na mimi kwamba mchungaji amepewa kipaji na kipawa kikubwa sana cha kufundisha. Na mimi nilimchokoza wakati fulani nikamwambia, unajua wewe ni mwalimu mzuri, kwa nini usitumie kipawa chako ukaandika? Na kwa kweli sasa amestaafu na amekuwa mwandishi. Ninashukuru Mungu kwamba amemwezesha kutoa kitabu chenye kichwa kile kile cha maneno aliyomalizia nayo, tusiache kukusanyika, akisisitiza maana ya ibada, lakini akisisitiza vile vile na kufundisha kwamba kuna umuhimu wa Wakristo kukusanyika. Ameona kwamba kuna watu wengi wanachoka kuja ibadani, hawaoni sababu ya kuja ibadani, lakini kuna sababu pia mbalimbali zinazowafanya watu wanakata tamaa ya kuja ibadani. Katika kitabu hicho ameweza kuelezea vizuri sana kwa nini watu hawataki tena kuja ibadani, kuna umuhimu gani wa kuja ibadani, kwa nini Watu wanakuja ibadani, lakini wakati huo huo wanatamani kwenda kwenye makusanyiko mengine. Nimesoma kitabu kile na mimi kimenibariki sana, na mchungaji ameniomba kwa kuwa kinatoka kwa mara ya kwanza, mimi alinipa heshima ya kupitia ile rasimu. Nimekipitia na kimenibariki, na leo akaniomba kwa kuwa ni siku ya Pasaka ni tuweze kufanyia tendo la uzinduzi wa kitabu chake hapa. Kwa hiyo nitawaombeni muweze kuvumilia, tuweze kuzindua kitabu hicho, na mimi kwa kuwa nimekipitia, kwa kweli ninapendekeza kwa kila mtu aweze kukisoma. Kimeandikwa kwa kitaaluma, kimeandikwa kwa ustadi mkubwa, na ameweka hoja moja baada ya hoja nyingine, na najua itawaimarisha sana watu watakaosoma, na hata vikundi vile vya nyumba kwa nyumba muweze kuvitumia. Washirika wa Moshi mjini na ninyi nyote mliofika katika ibada hii, niombe sasa kwamba niseme neno la shukrani kwenu kwa jinsi mnavyoendelea katika kujenga usharika na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi kweli kama viongozi wa usharika huu na watumishi tunapenda kuwashukuru mno kwa ajili ya sadaka zenu na matoleo yenu. Unajua, sisi tunasikitika sana tunaposema jambo la ukweli, jambo linalohusu maisha ya Watanzania wote. Katika ule waraka tuliotoa kama waraka wa maaskofu, alafu kuna watu wachache wajinga, mimi ningesema, wanasema haya maaskofu sasa wanasema kwa sababu sadaka zimepungua kanisani. Sisi sadaka haijapungua, Wakristo mnaendelea kujitoa sana na hatujapungukiwa na kitu. Napenda kuwashukuru, Mungu awabariki. Ninapenda kuwashukuru kwa kujitoa kwenu, endeleeni kujitoa, na sisi tutaendelea kusema ukweli tu, na wanaotaka kuharibu ukweli huo waendelee kuharibu, lakini Watanzania walio wengi, Watanzania wenye hekima wanaelewa maneno tuliyozungumza. Sio maneno ya kujibu tu haraka haraka, ni maneno ya kututafakarisha. Tutaitwa majina mengi, lakini tunajua ni jitihada za upotoshaji wa ule ukweli ulioko katika ule waraka. Nasema sio jambo la hivi hivi tu. Kwa wakati mmoja maaskofu wa makanisa mawili makubwa hapa nchini kukaa na kutoa waraka. Hatukukaa tukasema tukapanga tutoe waraka, lakini baba maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wakakaa, wakaja na ule waraka. Sisi wa KKKT tukakaa, tukaja na waraka. Ukilinganisha ujumbe ni ule ule. Mimi nasema tena, kuna kitu Mungu anataka kutuambia kama Tanzania kupitia ujumbe ule. Mungu awaguse hao ambao wanatumia nguvu nyingi kutaka kupotosha, wanatumia nguvu nyingi kupaka matope ili waweze kurejea katika yale yaliyotajwa pale, wakayatafakari, na kama kuna hatua ya kuchukua wachukue.